Muhammad, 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 Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni katika kipindi Fi Baiti Nubuwa, nyumbani kabisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiangazia maisha yake na familia yake. Katika kipindi kilichopita tuliangalia moja katika matukio muhimu sana, kwa ufupi tumeyazungumzia, ambaye yalitokea katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakimhusu Bi Aisha. Alhamdulillah, tumepata faida kubwa. Leo tutaangalia tukio jingine zito sana ambalo lilitokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutapata mafundisho katika tukio hili, hususan wanaume ambao wanamke zaidi ya mmoja. Tulizungumza katika vipindi vya nyuma kwamba maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni maisha ya kawaida sana. Waliotusimulia ambao waliingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba zake na wakatuletea picha ile, walituambia kwamba vyumba vya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam pembeni mwa msikiti wake vilikuwa ni vyumba vidogo sana, kiasi cha kwamba Bi Aisha radhiallahu anha mwenyewe anasimulia kwamba ilikuwa saa nyingine akilala, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anaswali inabidi asogee pembeni, yani hata kusema kutandika mswala kuswali haitoshi, chumba kidogo sana ndio ilikuwa nyumba yake, na furniture yake ilikuwa ni ya kawaida sana. Analala kwenye mkeka chini, mto wake ni mto umewekwa majani ndani yake, yani sio tena sponge au nini, majani. Nyumba ya kawaida, nyumba ya kawaida kabisa. Na tulizungumzia kuhusu chakula ambacho alikuwa anakula Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukasema kwamba ilikuwa yani mtume, familia ya Mtume haikuwahi kushiba mkate mzuri uliopikwa kwa ngano au na nyama kwa muda mrefu sana. Yani muda mrefu alikuwa chakula chao kikubwa ni al-aswadaini ambao ni maji na tende. Haya ndio alikuwa maisha ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maisha haya yaliweza kuwa yanakubalika katika zama zile za mwanzo, kwa sababu bado Uislamu ulikuwa mchanga, wamehamia katika mji wa Madina na hali ngumu za kiuchumi. Lakini baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam, dola ya Kiislamu ilipanuka na alhamdulillah khairi zikawa ziko nyingi, na masahaba wengi wakatajirika, wakawa wanaishi vizuri, na Waislamu wakaenda katika miji mingine wakaona wafalme wanavyoishi. Kwa hiyo yale maneno yakawa yanarudi katika mji wa Madina, na yanaporudi katika mji wa Madina yakawa yanawafikia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na unajua watu tena wanaokuja katika majumba yetu kutembea, subhanallah, ndio maana unaambiwa mtu bwana, usiingilie mambo yasiyokuhusu. Kwa hiyo mtu anaweza kufika pale akasema, ah, jamani nyinyi mnavyoishi jamani humu ndani, la shida kweli. Yani sisi tumetembea bwana huko nje, tumeona wake wa kina Kaisar, kina mfalme wa Rome, viongozi wao wanaishi katika makasri makubwa, wanakaa katika makochi mazuri ya sufi, wanawafanya kazi, yani wanaamrisha tu pale, wanahudumiwa. Da, nyinyi wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani bado tena mnachota maji, bado tena mnasaga, bado tena mnafanya hivi. Da, jamani inakuwaje? Hebu zungumzeni na Mtume. Maneno haya Allahu aalam, inaweza kuwa kwa nia nzuri, inaweza kuwa kwa nia nyingine, lakini ala kulli hali vitu kama hivi havitakiwi vifanyike. Almuhim, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wanapata maelezo kutoka kwa watu wengine kwamba kwa nini maisha yenu yasiyo mazuri kuliko yalivyo. Yale maneno yakaenea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wake za Mtume walikuwa wanakutana kama tulivyozungumza huko nyuma, wanapanga njama zao, saa nyingine wanampangia Mtume njama, wanapanga. Sasa wakaanza kumpressurize, kumshinikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kuboresha maisha. Kwa hiyo Mtume akija kwa huyo akikaa naye anaambia, Mtume bwana, matumizi vipi bwana? Kila siku tu bwana kutuletea hela kidogo, mbona nyumbani hamna tena kitu fulani? Ingekuwa hapa tuna kochi fulani hivi, ingekuwa sio na msichana wa kazi anatusaidia kufua. Akienda kwa mwanamke wewe nasikia hivyo, akienda kwa mwanamke. Kwa hiyo sasa kila akizunguka kwa wake zake, story imekuwa kuboresha maisha, hali nzuri, wanawake wa wafalme wanaishi hivi na hivi na hivi, kwa nini sisi tunapata tabu, kwa nini tunakuwa hivi? Kama kuna aina fulani ya mgomo baridi. Yale mambo kusema kweli yakawa yanamkera Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nafsi yake, kwa sababu yeye anajua kwamba yeye ni mfano wa jamii ya kuigwa, Hayuko kwa ajili ya dunia, yupo kwa ajili ya akhira, na wake zake ni msaada wake kwake. Wanatakiwa wamfahamu falsafa yake ya maisha na waishi kwa jinsi ambavyo Allah alivyowakadiria. Lakini anaona kwamba fikra mpya zinaingia katika vichwa vyao. Hali ikaendelea kuwa hivi mpaka siku moja tunahadithiwa na Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab anasema, ilikuwa mimi na jirani yangu mmoja Muanswari tunaishi katika nje ya mji wa Madina. Tuna shamba kule na mifugo. Na kwa sababu tuko nje ya mji wa Madina, hatuwezi kuja kila siku kwa Mtume kusikiliza hadithi na kusikiliza mafundisho. Kwa hiyo tukakubaliana na huyu jirani yangu kwamba bwana, wewe siku unakwenda mjini Madina, ukija jioni unaniambia yote aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an iliyoteremka, maneno ya Mtume, na unanielekeza. Na mimi siku ya pili nakwenda. Ukienda wewe, mimi nachunga mifugo yako, naangalia nyumba yako na shamba lako. Tumekubaliana kwa kubaliana. Ukienda katika vitabu vya hadithi na nani, hii kisa maarufu cha tanawub, yani watu kupokezana kupokea elimu. Kwa hiyo Umar anasema siku moja ilikuwa zamu ya huyu bwana Muanswari. Kaenda kule, karudi usiku nyumbani. Mimi nishapumzika, nimevaa kikoi changu na hata huku juu sijavaa kitu chochote. Kafika kanigongea mlango kwa nguvu sana. Ya Umar, ya Umar, ya Umar. Nikasema hapa itakuwa ni vita tu, kwa sababu wakati ule kulikuwa kuna jeshi la watu wa Al-Ghasasina, hawa walikuwa ni Manaswara, walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kuvamia mji wa Madina. Nikajua tayari vita imeamka hapa. Nikatoka nikamwambia nini? Aghasasina? Je, ni Maghasasina wamekuja kutuvamia? Akasema la, jambo kubwa zaidi ya hilo. Kubwa zaidi ya kuvamiwa na maadui. Nini tena hilo? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa talaka wake zake wote 9. Subhanallah. Umar akashtuka. Unasemaje? Akamwambia ndo habari ya Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaacha wake zake wote 9. Lile jambo likawa zito sana kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa sababu sio muda mrefu Umar alimuonya Hafsa. Akamwambia, binti yangu, usimjibishe Mtume, usimsumbue Mtume. Umeolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya tabu kubwa sana. Nisikusikie, kamkaripia sana. Leo anasikia kwamba binti yake ni miongoni mwa wanawake walioachwa. Jambo zito kwa Umar ibn al-Khattab. Anasema nikatoka usiku ule ule nikaenda mpaka katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilipofika nikakuta watu wamejaa kwenye msikiti na watu wengi wanalia, wengi waliomo msikitini pale wanalia. Nikawa najua sasa nimuulize nani? Nikafika nikauliza, jamani, kuna tatizo gani? Nikamwambia Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha wake zake. Mtume ameacha wake zake. Yuko wapi? Akamwambia ameenda juu kwenye jengo la juu, amejifungia kule. Basi Umar anasema nikaingia kwa binti yangu. Sasa ni katika nyumba zile za chini pale. Akamwambia, ya Hafsa, Mtume amewaacha? Akasema wallahi hatujui, mimi sijui kama ameniacha au hajaniacha, lakini amekasirika. Tumemuudhi, tumemkera. Umar anasema akatoka akaenda kwa Umu Salama. Umu Salama ana uhusiano na Umar kinasaba. Akamwambia Umu Salama, nini mmemfanya Mtume? Amewaacha. Umu Salama akamwambia, inakuhusu nini? Mambo ya Mtume na mke wako yanakuhusu nini? Wewe unaingilia kila kitu, unapenda kuingilia ingilia tu mambo. Nenda zako huko. Anasema akapewa maneno makali kweli na Umu Salama. Umar akatoka amepoa. Akarudi msikitini, maswahaba wako pale wanaendelea kuwa machozi yanawatoka, jambo kubwa kwa sababu kweli ni jambo zito. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kuacha wake zake wote, na ni mama wa Waislamu, ni mfano, ni jambo ambalo lilikuwa linatikisa Uislamu katika wakati ule. Atafanya nini sasa Umar? Umar akatoka akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipo katika kile chumba ambacho alikuwepo. Mtume kaweka mlinzi pale, na kijana yuko pale. Kufika anamkuta mlinzi. Anambia Mtume yuko ndani huko anapumzika. Kichumba kidogo hakina kitu chochote. Akamwambia, mwambie Umar yuko mlangoni. Yule bwana akamingia ndani akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar fil bab, anataka kuingia. Je, ni mruhusu? Mtume akanyamaza. Yule bwana akarudi akamwambia, bwana nimemwambia lakini kanyamaza kimya. Umar akaondoka. Akarudi mara ya pili, kakaa kule maana hakuwa jibu analoelezwa. Karudi mara ya pili, naomba bwana niingie. Yule kijana akaingia. Umar fil bab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Kaondoka. Kaenda kazunguka zunguka kule, kaja mara ya tatu. Mwambie Umar fil bab, Umar yuko mlangoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Yule kijana akamwambia, bwana Mtume kanyamaza, hajaniambia kitu chochote. Wakati Umar anaondoka, yule kijana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mruhusu Umar aingie. Akamwambia, ya Umar, ya Umar, Mtume amekuruhusu.
Basi Umar wakati anaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nikawa nimeweka katika nafsi yangu kwamba nitamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya huzuni, nimchekeshe, nimpe jambo la furaha ili nimpunguzie ile pressure aliyokuwa naye katika nafsi yake. Kwa hiyo Umar alipoingia akasimama mlangoni, anasema alipomwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkuta ni mtu ambaye amejawa na huzuni kubwa na amebadilika sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaangaza kwenye kile chumba akakuta amelala kwenye kirago kilichoshonwa na mti wa mtende. Alipoamka mwili wake wote umeonyesha alama ramani za mkeka ule, kwa sababu ni mkeka mkavu na mto ambao amelalia ulikuwa amelalia majani. Kwa hiyo ile kumwangalia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimsononesha sana Umar radhiallahu anhu. Lakini kwa sababu alikuwa na azma ya kumuondoshia Mtume sallallahu alaihi wasallam stress alizokuwa nazo, akasema, ya Rasulullah, hey, ungeniona jana mimi mke wangu alikuwa ameniombaomba matumizi, na ananiambia sijui matumizi sijui, nilimshika kwenye shingo nikamtikisa namna nikamtikisa nikamwachia. Anaomba matumizi ya nini? Halafu unajua ya Rasulullah, hawa wanawake wetu hao wamebadilika sana. Walivyokuwa katika mji wa Maka kule walikuwa watiifu sana, wanatusikiliza, hawatujibishi. Wamekuja Madina hapa wanaiga tabia za wanawake wa Madina. Wanawake wa Madina bwana wajeuri sana. Wakati anazungumza haya maneno, Mtume akaanza kutabasamu. Sasa hapa tayari nimekwisha mrejesha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mudi ya kuzungumza. Alafu nikwambie kitu kingine. Mimi nimepita kwa Hafsa binti yangu, nikamwambia Hafsa, Hafsa, wewe ukija kuachika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata shida sana wewe. Usijifananishe na Aisha. Aisha binti mzuri mweupe, anapendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba yake Abubakar rafiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe una nini wewe mbele ya Aisha wewe? Wacha mambo yako ya wivu wivu, usimsumbue Mtume. Mtume akatabasamu tena akacheka. Umar akasema, je, na niruhusu nikae sasa? Mtume sallallahu alaihi wasallam basi kaa, pumzika. Basi Mtume Umar ibn al-Khattab akakaa baada ya kuwa tayari amekushaingiza tabasamu katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo akamuuliza, ya Rasulullah, kuna nini? Tatizo ni nini? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hawa wanawake wamekaa, nimezungumza nao kwa muda mrefu, na wote kwa pamoja wamekuwa na msimamo, wanataka nafaka, nizidishe nafaka, jambo ambalo halipo katika uwezo wangu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameniteremshia aya, ya ayuha nabii qul li azwajik, ewe Mtume waambie wake zako, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, kama mnataka maisha ya dunia na mapambo yake, fataalaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamilan, basi njooni niwapeni haki zenu, mahari zenu zilizobakia, na niwaache kwa wema. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasula, na kama mnamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa dara al-akhirah, na mnahitaji nyumba ya mwisho, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima, hakika Mwenyezi Mungu amewaandalia wale ambao wanatenda mema miongoni mwenu ujira uliokuwa mkubwa. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala imemkhiarisha, na inaitwa ayatu takhyir, ni aya ya kuwapa wake za mtume option, chaguzi, kwamba chagueni kati ya vitu hivi viwili. Kwa hiyo baada ya maneno haya ya Umar ibn al-Khattab na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wanasema mpaka ilivyokuja kuteremka aya hii ni siku 29. Kwa hiyo siku 29 Mtume halali katika vyumba vya wake zake, analala kwenye chumba kama kimekuwa kama store kiko juu ya vyumba vile, na haendi kuwatembelea wake zake siku 29. Ni hali iliyokuwa nzito sana katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa watazamaji wetu, Mwenyezi Mungu akitujalia katika kipindi kijacho ambacho bila shaka kitakuwa ni kipindi cha mwisho katika vipindi vyetu, tutamalizia kuelezea kisa hiki na faida zinazopatikana katika tukio hili muhimu ambalo limerekodiwa katika Qur'an na katika vitabu vya historia na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka wakati huo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.